Jana kulikuwa kuna taarifa zinazohusiana na Alikiba kufunga ndoa rasmi. Of course hizi ni taarifa ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu, lakini jana imethibitishwa rasmi na station ya Mombasa, station ya radio Mombasa itwayo Pilipili FM. Ni radio ambayo inasikilizwa zaidi Mombasa, Kenya. Sasa kuna mtangazaji anaitwa Gates Mgenge alizungumza moja kwa moja live na mama yake Amina ambaye ndio mke wa Alikiba, ambaye akazungumzia kuhusiana na shamra shamra za sherehe hizo ambazo zimefanyika katika eneo la Kongowea, Nyali County huko Mombasa, nyumbani kwa Bi Amina ambaye ndio mke wake na Alikiba. Sasa msikilize hapa Mgenge akizungumza na mama mkwe wa Alikiba ambaye anazungumza kwa furaha kubwa kueleza kuhusiana na harusi hiyo.
Hello mama.
Nasherehekea harusi ya mtoto wangu anaolewa na Alikiba.
Ehe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atupe furaha, atuongezee furaha, atuondoshee hasad.
Ehe.
Kwa Mwenyezi Mungu analopanga ni Mwenyezi Mungu, hakuna binadamu analopanga.
Na
Hata kama Alikiba anatoka Kizezi, lakini Mungu ndio ashapanga, na sisi tunampokea kwa mikono miwili.
kinachoendelea. Ehe. Na mama.
Mtoto wangu aitwa Amina Khalid. Amina Khalid. Yes.
Yes.
Umemsikia mamake bibi harusi?
Nimemsikia mama bibi harusi hapo.
Amekubali Alikiba kuwa baba mkwe wake hata ijapokuwa anatokea sehemu za Kizezi.
Ndio hivyo, hizi ni taarifa rasmi kabisa kutoka Mombasa kwamba Alikiba amefunga ndoa na dada aitwaye Amina. Kwa hiyo Alikiba sasa hivi he is taken, au sio? Hizo ni official report kutoka Pilipili FM, na huyu ni mtangazaji ambaye kiukweli anakubalika sana Mombasa, Kenya. Nadhani pia kutakuwa kuna sherehe zaidi ya hii, na pale ambapo tutakapopata picha zaidi tutaziweka hapa, lakini sasa hivi tunampongeza sana Alikiba kwa ndoa yake hiyo, na Mungu ambariki katika maisha yake mapya. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.